Naam, fungua nami katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 20 pale. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo tunaenda kwenye himizo hili kwa pamoja kwa kidocho tu. Kwa hivyo karibu tena zaidi, tuzidi kusemezana. Wapo na lote, semezana nasi pale, sema amina tunapozidi kwa pamoja. Naam, katika kitabu hiki kuna jambo moja ambalo basi ningependa tujifunze. Muda ukiruhusu unaweza soma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 18, lakini nafikiria hatuna muda, tunaweza fika tu mstari wake wa 7, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo lakini kwa wakati wako soma hadi mstari wake wa 18 upate kuelewa zaidi katika kifungu hiki. Naam, Genesis chapter 20 from verse 1 to verse 7. Biblia inasema hivi: Toka Mamre, Abrahamu alisafiri kuelekea eneo la Negebu, akafanya makao yake kati ya Kadeshi na Shuri, kisha akaenda kukaa kwa muda huko Gerari. Mstari wa pili. Akiwa huko, Abrahamu alisema kuwa mkewe Sara ni dada yake. Kwa hiyo mfalme Abimeleki wa Gerari akamchukua Sara. Mstari wa 3. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto usiku akamwambia, wewe utakufa kwa sababu ya mwanamke uliyemchukua, kwani ana mumewe. Abimeleki ambaye bado hakuwa amelala na Sara akajibu, Bwana, utawaua watu wasio na hatia? Abrahamu mwenyewe ndiye alisema kuwa huyu ni dada yake. Tena hata Sara mwenyewe alisema kuwa Abrahamu ni kaka yake. Mimi nimefanya nilivyofanya kwa moyo mnyofu na sina hatia. Basi Mungu akamwambia katika hiyo ndoto, sawa, najua kwamba umefanya hivyo kwa moyo mnyofu, na mimi ndiye niliyokuzuia kutenda dhambi dhidi yangu. Ndiyo maana sikukuruhusu umguse huyo mwanamke. Sasa mrudishe huyo mwanamke kwa mume wake Abrahamu, na ni nabii, naye atakuombea nawe utaishi. Lakini usipomrudisha, ujue kwa hakika kwamba wewe utakufa pamoja na watu wako wote. Naam, utapata kuendelea pale upate kujua Abimeleki aliweza kutii hiyo sauti, ikabidi aende pale na akaombewa na Abrahamu. Nikawa na tafakari, labda kwa yule ambaye haelewi kisa hiki, ni wakati ambapo Abrahamu alifika katika hiyo nchi na akapata mfalme pale, na kwa sababu alikuwa na uoga kwamba huenda mfalme huyu akijua kwamba Sara ni mkewe, huenda akamuua ndiye aweze kubaki na huyo mkewe, kwa sababu huenda akataka kumnyang'anya akaua tu. Unajua kuna wafalme akitaka kila ambacho anahitaji, especially nyakati hizo, angefika mahali kama kuna kizuizi chochote. Na hata sasa hivi kifika mahali tuseme kuna mzito fulani, si lazima awe mfalme tu, mzito fulani ambaye basi mtu ana mihela zake na anataka kitu fulani, na wewe uonekane kuwa kizuizi kwake, kuna uwezekano kwamba akakuondoa ili apate kile ambacho anahitaji. Nakumbuka kuna kisa cha mtu mmoja hapa nchini tu ambaye basi alihitaji shamba fulani. Alipohitaji hilo shamba, nikaonekana kwamba yule ambaye alikuwa na hilo shamba liko mahala ambapo anahitaji, na huyo mtu hakutaka kupeana, hakutaka kumuuzia. Yani hataki kumuuzia, hataki kumpatia, hataki exchange, hataki chochote, yeye anataka baki nalo. Na huyo mzito hakuwa alikuwa mwanasiasa naam, lakini alikuwa mzito fulani, hakufurahia. Kwa hivyo kilichofanyika, kuna madai kwamba aliweza kumshughulikia, akapotea tu, na baada ya kupotea yeye akabaki, akachukua kila alihitaji. Kwa hiyo basi mara nyingi ilianzia kwenye Biblia pale. Kwa hivyo ukimwangalia Abraham aliogopa kwamba hapa nikisema huyu ni mke wangu huenda nikamalizwa. Kwa hivyo ni heri niseme ni sister yangu, na cha kweli ni mke wake. Lakini akadanganya, na wakaagree na mke wake kwamba tudanganye, na kweli wakasema uongo. Na kweli mfalme Abimeleki yeye hakujua, akaona Abrahamu amesema, alafu mke mwenyewe amesema. Kwa hivyo akasema basi njoo twende, na akaenda naye. Na alipoenda naye usiku huo huo tu, kabla atende dhambi naye, Mungu akamkujia kwa ndoto na akamwambia, hivi na hivi si vema. Na kweli alikuwa hajatenda dhambi, alikuwa hajahusika kwa tendo la ndoa na yeye. Jambo la pili pia alidanganywa, kwa hivyo yeye hajui, yeye si nabii, kwa hivyo akawa hajui. Lakini kilichofanyika ni kwamba akawa hajaweza kutenda kitu. Na akaambia Mungu kwa ndoto akawa amemkasirikia, mbona anafanya kile ambacho anafanya? Akamwambia Mungu, mbona muadhibu mtu ambaye hana hatia? Na kweli hakuwa na hatia. Lakini on the other hand akaambiwa hivi, number 1, rudisha mke wa wenyewe. Number 2, enda Abrahamu akuombee. Usipofanya hivyo utakufa, hautaishi.
Nikawa najiuliza, huyu Mungu si alikuwa na uwezo, anajua ukweli, mbona amwambie kwamba Abrahamu amwombee? Unajua mara nyingi tumefika mahali, mpendwa msikilizaji, ambapo huwa tunafika mahali mtu anasema ai, mimi siwezi enda kwa mtu aniombee mimi. Let me tell you, Mungu ameachilia neema tofauti tofauti kwa watu, na kuna uwezekano unafika mahali unasema mimi nikifanya hivi nimetenda, nataka kuokoka, najiombea tu mwenyewe naokoka, nataka hivi. Hapana, wacha kusema hivyo. Mungu amewachagua wale amewachagua na kusudi. Mbona basi Baraka, baba ambaye ni baba wa kimwili, baba ambaye hajaokoka, lakini anaweza akakunenea laana ama kunenea baraka na hajaokoka, na umeokoka unanena kwa ndimi. Usipomheshimu babako, maandiko yanasema, na ni baba, haijasema kwamba babako ambaye ameokoka ama yule ambaye hajaokoka. Usipomheshimu, kuna venye hata siku zako humu ulimwenguni zitapungua, utakosa kuishi miaka yako yote. Kwa hivyo si mpendwa msikilizaji, mbona nasema haya? Nasema haya kwa sababu wengi wetu twafika mahali kwa sababu tumeokoka, unasema mimi naweza jifanyia hiki, wakati unasikia neema imeachiliwa tofauti. Unaweza ukaenda kwa mchungaji huyu akakuombea na ameokoka kabisa na ukakosa kupona, lakini ukaenda kwa mchungaji huyu ambaye ana hiyo neema akakuombea ukapona. Sisemi kwamba tuwe na tabia kuruka hapa kule hapa kule, lakini yafaa tujue kwamba neema imeachiliwa tofauti. Tusio watu wa kiburi, nasema mimi naweza, hata mimi nimeokoka, hata mimi huomba, hata mimi hufunga na kuomba. Acha na kiburi. Na angalia, huyu ni mfalme, anaambiwa rudisha mke wenyewe, alafu Abrahamu atakuombea na utaishi. Kumaanisha kwamba usipofanya hivyo uenda kuombee, hautaishi. Na Mungu ndiye mwenye uwezo. Abrahamu anaomba kwa nani? Anaomba kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kumponya, lakini akaruhusu protocol yake ifuatwe tu vile yafaa ifuatwe. Rudi pale, yule ndiye atakuombea upone. Why? Kwa sababu anajua kwamba ameachilia neema ya uponyaji pale kwa Abrahamu. Kwa hiyo basi, mpendwa msikilizaji, wakati mwingi twafika mahali twakosa, tutakuwa na kiburi. Mheshimu tu mchungaji wako, hujui neema ipi Mungu ameweka juu yake kwa ajili yako. Huenda akakunenea tu jambo na mambo yakabadilika. Kwa hivyo wacha tuwe na heshima na watumishi wa Mungu. Tusiwe kunyosha vidole, tusiwe kusema hata mimi, hata mimi, hata mimi naombanga bwana, hata mimi naamka usiku, hata mimi na fast. Wacha hizo. Utaongea tu hivyo na bado baki katika shida yako. Ni vyema tuheshimu kile Mungu ameweka juu ya watumishi wake. Semi kwamba tuwaabudu, semi kwamba tufike mahali tuanze kurukaruka hapa kule, ila tujue kwamba kuna kitu ambacho Mungu ameweka kwa mchungaji wako. Maana kwa nini alikusudia uwe chini yake? Ana kusudi kuu, ndipo soko pale. Kwa hivyo neema iko tofauti tofauti, tusije tuka take for granted. Maana anointing ambayo hutaiheshimu haitafanya kazi kwako. Kwa hivyo tuheshimu watumishi wa Mungu, tusiwadharau. Wacha kunyosha vidole, haswa wale ambao ni wazee, wale ambao walikuwepo kuanzia kitambo. Wacha kuonyesha kidole, hujui kile ambacho Mungu ameweka juu yao. Tusio watu wa kunyosha vidole ovyo ovyo na kuwalaumu na kuwaongelea vibaya, ila tujue kwamba kuna kile Mungu ameweka pale na tuheshimu na kitafanya kazi katika maisha yetu. Mungu akutende wema. Amen. VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.